A few things and they're not working. Perhaps your grandfather, perhaps your great-grandfather. You don't know them. They died long ago. You don't know them. Maybe the root, that curse, has come to you like it came to Lamech. Okhakaba bindu sebikholekha ta. Omundu usomesa mu university mala sonyola ekasi ta. Omwana omulayi busa mala sonyola omusecha ta. Okhakaba wimba bindu balicha mu studio hata sochakho mu studio mo ta. Ukianza YouTube channel hakuna mtu ana subscribe. Some of those things are coming out of that thing that happened sometimes back. You have the voice, you have the power, you have the access. Uko na simu, unaweza kutumia simu yako. Watu wanatumia simu, mimi ninatumia tu simu hiyo yangu na inaniletea pesa. Wewe simu yako hakuna kitu kinatoka hapo, ni fitina pekee. Just anza kuambia Mungu kitu. Anza kuambia Mungu kitu. Anza kuambia Mungu kitu. Kwa sababu hiyo laana iko. It's alive. It's alive, my brothers. It's alive, my sisters. The spirit of Cain is alive in the church. It's alive in Africa. It's alive in your family. Saya. Yes, I go. Funga mdomo wako makasirima musinuni salile tawe. Ewe ukiloluli bule iwo. Saya. Wewe kijana, wacha kuniangalia, fungua mdomo wewe umwambie kitu. Vunja laana ya Kaini, wacha kuniangalia. Kataa laana ya Kaini. Kataa laana ya Kaini. Laana ya kiburi, laana ya mauaji, laana ya uongo. Kulinda babantu anu sana akhabeile khusawala ta. Kanafungula kumunwa bubeyi bwongene bwakhwichula mukhanwa wewe, hata mtoto mdogo tu pia kanadanganya olile olile chinyenyi. Hiyo ni laana ya Kaini. Kataa, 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 kataa. Amen. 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 Nataka tuvunje hizi laana one by one. Alipofungua mdomo wake kwanza akadanganya hajui mahali ndugu yake yuko. Laana ya uongo. Vunja hiyo. Because ni laana ya Kaini. Kudanganya, uongo. Mbobe yako msambo, mbobe yako msori tu. Laana ya kudanganya. Wewe unapodanganya, uko unatembea katika laana ya Kaini. Kataa wala roho ya kudanganya. Kataa roho ya uongo. Amen. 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 Kuna hii laana ya maneno ya hila, maneno ambayo hayana heshima. Yaani huwa anakosa heshima. Hata mundu kuni nilitaka kumpatia mtu mwingine kazi hapa, na kwa sababu amefuatwa na hiyo laana ananiita tu ati Jim. Hi Jim. Na nikaona huyu mtu ambaye ananiita Jim na yeye sio bibi yangu, yeye sio girlfriend yangu. How dare you call me by my first name? You don't know me. You want me to be your employer and you call me by my first name? Kuna watu ambao wamekosa kazi kwa sababu hawana honor. There is no honor on their lips. They cannot honor anybody. Mambo yao ni ya kiburi cha umaskini na kiburi ambayo imekufanya wewe ukaonekana mtu ambaye haujui kitu. Yes, you have the papers, yes. Yes, you have the experience, yes. But you don't have honor on your lips. Na imekufungia barabara. You can't honor anybody. Your speech. Kuna mtu alisema watu wengine viko vita vya maneno na majemedari. Huwezi ukanena, atakutusi mpaka uende ukufe. Laana ya Kaini. Inua tu mikono juu na kuvunja hiyo laana. Lack of honor. Lack of honor. Una heshima wewe. Heshima ya kuhaya. Huwa na heshima. Uko na heshima. Kana ukana mwana. Bali no ana heshima.
Hauna heshima, ulimi ambao hauna heshima. Kataa huo ulimi, kataa huo ulimi, kataa huo ulimi, kata ulimi wa Kaini, kata ulimi wa Kaini. Kama kuwa kama kalikatamba maana. Kata, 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 kata huo ulimi wa Kaini. Imefanya marafiki wako wakaenda. Wewe kurera basale balai kumunwa kwa ulimi wako ukafanya rafiki yako mzuri akakuacha. Yeye angekubariki, angekuinua. Kata huo ulimi wa Kaini, kata huo ulimi wa Kaini. Umekukosanisha na marafiki zako, umekuondolea baraka, maana Mungu anatumia wanadamu. Kata hiyo ulimi, kata huo ulimi, kata huo ulimi wa hila. Ya mwisho ni umasikini. Yaani unatembea, unatafuta lakini hupati. Unaandika application, hakuna kitu kinatokelezea. Umesoma, una enroll course nyingine, unafikiria sijasoma. Ukienda mahali wanakuambia uko na diploma, tafuta degree, unatafuta degree. Ukienda wanakuambia uko na degree, kuja na masters. Yaani masomo yako yameonekana hayana maana, mpaka mtu ambaye hakwenda shule anakuchekelea, anaona wewe yeye hata ako sawa kama hakusoma. Inua mikono yako na uambie Mungu akuondolee hiyo laana ya kumangamanga, laana ya kumangamanga. Yes, laana ya vagabond. Leo uko Ramu, wala Ramu kabasiri oyosi yosi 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 wacha keyechi wama keyechu yosi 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 katolika okenda ngo imanga sinewe. Roho ya Kaini imekufuata. Inua mikono yako juu, kata hiyo roho ya Kaini, upate utulivu ndani ya Bwana, upate utulivu ndani ya Bwana, upate utulivu ndani ya Bwana. Kuna watu hapa ambao walikuwa waimbaji wazuri walitoka. Kuna mtu hata anaimba hapa tu vizuri. Hiyo laana ya Kaini itakutoa hapa. Hiyo laana ya Kaini itakutoa hapa. Itakutoa hapa, wewe uende utafute mahali kwingine, uanze tena upya. Kata hiyo roho ya Kaini. Kata hiyo roho ya Kaini. Kata hiyo roho ya Kaini. Inataka utoke hapa, inataka umangamange, inataka urandarande, inataka uteseke. Kata hiyo roho, kata hiyo roho ya Kaini, kata hiyo roho ya Kaini. Inakufanya uwezi ukatulia, inakufanya uwezi ukatulia. Ukiwa hapa unaenda kule, ukiwa huko unaenda kule kwingine, hautulii mahali. Kata hiyo roho, maana itakuleta umaskini. Kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho. Mwanafunzi huko kwa hii shule, hiyo roho inakwambia hii shule ni mbaya, toka kwa hii shule uende shule hiyo nyingine. Hiyo ni roho ya Kaini. Kata hiyo roho, kata hiyo roho, kata hiyo roho. Kata hiyo roho, kata hiyo roho. Nataka tuimbe wimbo wa Tawala Maisha Yangu Baba, na nitamleta mtumishi wa Mungu.